Songwe tumeandika historia kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa mbunge, wamepita viongozi mbalimbali, lakini imempendeza Mungu leo kwa uwepo wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2025 hapa Mkwajuni, leo tumeandika historia. Barabara hii ni ya kilomita 117 kutoka Mbalizi, Mkwajuni, Saza, Patamela hadi Makongorosi. Tayari mkataba umeshasainiwa. Si kazi ndogo. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba utusaidie kuzifikisha shukrani za dhati za wananchi wa mkoa wa Songwe na wananchi wa wilaya ya Songwe kwamba kwa hili aliyotufanyia kwenye sekta ya barabara hatumdai, anatudai Oktoba, na hatujawahi kufanya makosa wananchi wa mkoa wa Songwe na wananchi wa wilaya ya Songwe. Tulifanya kweli uchaguzi wa mwaka jana na Oktoba tunatiki bila kubahatisha. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kipindi cha uongozi wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan cha miaka 4 ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 18, fedha ambazo zimetumika kujenga madaraja mbalimbali, kukarabati barabara zetu ambazo zinasimamiwa na TANROADS. Lakini kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema, wilaya yetu ya Songwe ni wilaya ya kimkakati. Sisi tunachimba dhahabu. Kwa mwaka huu tunapoenda kukamilisha tarehe 30, tayari tumeshafanya makusanyo ya zaidi ya shilingi bilioni 42, fedha ambazo zimetokana na makusanyo kwenye dhahabu na zimeenda moja kwa moja kwenye mfuko mkubwa wa serikali. Lakini Songwe tunalima. Mwaka jana tulipata zaidi ya shilingi bilioni 28 kwenye zao la ufuta. Lakini tunalima tumbaku, tunavua samaki, tuna mradi mkubwa wa kimkakati wa AS Metal kule Ngwala. Hivi ninavyozungumza na ninyi, tayari zaidi ya shilingi bilioni 6 zimeshatolewa kuwalipa wananchi ambao wanapisha ujenzi wa ule mgodi. Naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kufunguka kwa barabara hii kwa kiwango cha lami sasa unaenda kuwarahisishia wakulima, wavuvi, wachimbaji wa dhahabu kupeleka bidhaa hizi muhimu zinazotoka hapa Songwe kwenda masokoni. Lakini tunapakana na nchi jirani, tunapakana na Zambia, tunapakana na Malawi. Maana yake ni nini? Kufanikisha ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami, sasa unaenda kuukimbiza mkoa wetu na wilaya yetu ya Songwe kimaendeleo kwa kasi kubwa zaidi. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nitumie nafasi kipekee kabisa kukupongeza wewe kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Kuna jambo unajifunza kwako, kumbe sio lazima upige kelele kama alivyozungumza mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa, mtendaji mkuu wa TANROADS. Mzee, Mungu akubariki sana. Mambo yanakwenda, nchi inafunguka. Ni juzi tu tumeshuhudia yaliyofanyika kule Mwanza, ni pamoja na maeneo mengine. Mimi ni mkazi wa kaskazini, nilikuwa napita pale Mto Wami pale, miaka nenda rudi, lakini aliyepita pale Wami juzi akaangalia kilichofanyika. Hongera sana, Mungu akubariki sana. Naomba nifikisheni salamu kwa Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Ujenzi, mwambie Wanasongwe Oktoba wanatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwisho kwa umuhimu, meneja wa TANROADS mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri, bado tuna kazi naye huyu bwana. Mtendaji mkuu, mimi najua ukigeuza kalamu huyu bwana anaweza akaenda Katavi huyu. Na kuomba sana huyu bwana tuachie, bado tuna jambo naye huyu. Chapa kazi, msikivu, mtiifu. Mungu akubariki sana. Haya yote yasingewezekana Kama tusingefanya kazi kama timu. Tunafanya kazi kama timu na meneja huyu pamoja na timu yake ya mkoa. Mungu wa mbinguni akubariki sana.